Umepata shilingi ngapi kwenye kombe?
Bibi we, hata ningepata shilingi 10 haikuhusu. Nyinyi ndio kwanza mlikuwa mnaibeza hii shughuli. Mlikuwa mnaipiga vita hamuitaki habadani ya harusi. Yaani hizi hela bora nimpe Mashavu alikuwa ananisaidia kuimba na kupiga vigelegele pale nje.
Mimi kwamba nataka hela, nimekuuliza tu shilingi ngapi umepata. Hivyo unalijua kombe wewe? Ile kombe umefanya usanii. Kombe lina vitu vyake. Misamaki mama ya kupaka, mikuku mama ya kuoka na kupaka, vikacholi mama, vikababu pale wanaweka wenyewe. Ukisema soda kadhaa, soda hapo wengine wanaweka 7, hapa maji 7, kila kitu. Yaani kitu kikiangalia kinakuwa shatashata kabisa, kinakuita. Wewe unajua kombe maana yake. Wewe umenyelebuka nyelebu, umeenda huko nyuma huko kuwaibia wapishi vyakula vyao, afu useme eti nimelisha kombe. Yule ndo kanisaidia kupiga vigelegele. Mnajua kombe jamani, mtuulize sisi tunaojua maana ya kombe. Kuna kombe siku hizi.
Hebu nipishe.
Wewe unakunja nguo unaenda wapi?
Nahamia rasmi chumbani kwa Vene.
Hey, makubwa. Kwa hiyo unaona dada, ukiingia kwenye kile chumba cha Vene na wewe utaolewa kama alivyoolewa mwenzio.
Ndio anavyozani. Maana amekaa na mwenzio anadanganyana. Yaani kana kama mle ndani kuna mwanga unamulika. Kwa akiingia kule ataolewa na yeye kama mwenzie.
Kwa hiyo ndio maana mlikuwa hamuitaki sana hii ndoa, si ndio?
Mtume bubu kaongea jamani.
Wewe unasemaje?
Bado sijasema mama. Acha niseme.
Makubwa haya.
Basi ngoja nikusaidie si wakikala, niyafanye madogo.
Wewe, hebu geukia mamako yuko, usinigeukie mimi. Usilete komwe hapa. Geuza komwe yako huko.
Unajua nimejifunza nini kipindi chote hiki Mwadawa? Unajua nimejifunza nini kipindi chote hiki mama? Kwa watu wanaweza kulipia makosa ya watu wengine. Watu wanaweza kulipia dhambi za watu wengine mama. Sasa mimi nalipia mama. Mimi nalipia na naendelea kulipia dhambi za husda, chuki na roho mbaya yako tu.
Wewe uko sawa kweli? Eh? Wewe unanichambamia?
Kuna kitu hujui mama. Mimi sijapoteza mtoto tu mama. Mimi nimepoteza mtoto kama pigo mama. Kama pigo la matendo yako. Hivi huoni tu mama?
Kelele wewe.
Hujifunzi mama.
Kelele!
Hivi huoni kwamba inatosha mimi kulipia? Kwanza nyinyi wote humu ndani. Nyinyi wote humu ndani la kwenu moja. Wewe mama mdogo tukae. Mara ngapi mimi ulikuwa ukinibeza na tumbo langu mama mdogo tukae? Eh? Mara ngapi ulikuwa ukinibeza mimi nilikuwa nitamleaje mtoto akizaliwa? Na wewe mama mdogo Siwa. Mara ngapi ulikuwa ukinicheka mimi? Mara ngapi ulikuwa ukinicheka kuwa nimepoteza kwa kunasa ujauzito? Sasa huenda Mungu kaamua kunipa taifa yake kwa kumchukua kiumbe chake. Hiyo haiwafurahishi? Eh?
Kelele. Kelele nimekwambia.
Hiyo haiwafurahishi mama?
Nimekwambia kelele.
Nipige basi.
Kelele!
Nipige mama ufurahi, nipige.
Kelele!
Dada, ni nini hichi?
Mama, wewe mama ndo unaniwekea ukungu mama kwa matendo yako. Naishi nikilipia dhambi zako Mwadawa.
We bibie. We bibie wewe.
Mwache, mwache. Kakua. Mwache atoe kiungulia chake. Mwache. Yes, kaamua kuongea anachotaka kuongea. Jamani mwacheni kakua. Nasema kaa huko uendelee na mambo yako mazuri. Kama mimi ni mbaya, bibie, mimi ni mbaya mama yako. Unasikiaje uchungu wa mtoto wako? Mimi sisikii uchungu wako wewe. Asante sana. Kama utaendelea, labda sio mimi Mwadawa Kikala. Nimekutoa ndani ya tumbo langu.
Dada.
Mashavu. Mashavu.
Kumekucha.
Haya, mume wako anakuita.
Siku mwema jamani.
Mashavu, usiniache. Nakutegemea wewe sana mwanangu. Sina mtoto mimi.
Dada,
Nakutegemea Mashavu.
dada useme hivyo dada.
Bibi ana maneno machafu.